Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad man lisanuhu fasihun wa riquhu shifa wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata't wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maashara almustami'in, tuendelea na halakat zetu za kumweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika halaka mbili zilizopita tuliweza kuwaeleza waliomnyonyesha Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukaona itakuwa ni sawa tukimaliza katika mada hiyo na kuwaeleza ndugu zake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa peke yake, hakuwa na ndugu mwingine wa kuzaliwa upande wa babake wala mamake. Babake na mamake walikutana, akatoka yeye peke yake Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walakin kama tulivyoeleza katika halakat zingine kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kunyonyeshwa na wanawake tofauti tofauti. Muarikhina wakatuambia wengine ni wanne, wengine wakatuambia ni sita, wengine wakafika mpaka kwa wanawake tisa. Lakini wale ambao kwamba basi kwamba tarehe zao zimekuja kwa vizuri, tuwaweza kuona kwamba walikuwa na watoto walipompata Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na hawa ndo watakuwa ni ndugu zake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kunyonyeshwa, min arradhaa. Hawa ni ndugu zake min arradhaa, ndugu zake kwa kunyonyeshwa. Tukianza na Halimatu Saadia. Na Halimatu Saadia alikuwa na watoto watatu kabla ya kumpata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa na Shaima, ambao kwamba kwa jina lingine akiitwa Hudhafa, kwa jina lingine akiitwa Judama. Imekuja majina tofauti ya kumweleza huyu Shaima, na ndiye alikuwa mtoto mkubwa wa Sayyidatuna Halima, na ndiye aliweza kumsaidia na Halima wakati alipokuwa yuamlea Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya Shaima alikuwa na mwanamke na msichana mwingine akiitwa Anisa bint al-Harith, mtoto wa Halima pia. Kisha alikuwa na Abdullah ibn al-Harith. Hawa walikuwa ni watoto watatu wana na Halima, ambao kwamba kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kunyonya kutoka kwa nana Halima, hawa watakuwa ni ndugu zake min ar-ridhaa. Na pia wa mwisho ambayo kwamba aliweza kunyonyeshwa, japokuwa si mtoto wa Halima, lakini aliweza kunyonyeshwa na Halima ni Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ibn ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hawa ni ndugu wanne kutoka kwa upande wa nana Halima. Tukija kwa Thuwaibatul Aslamia, tulieleza tarikhi yake, ilikuwa ni kijakazi cha Abu Lahab, lakini pia yeye alipata bahati ya kuweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na pia yeye aliweza kuwanyonyesha wengine mbali na mwanawe alikuwa naye. Thuwaibatul Aslamia alikuwa na mtoto akiitwa Masruh. Kwa hivyo Masruh na ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba ni Hamza ibn Abdul Muttalib, pia naye aliweza kunyonya kutoka kwenye kifua cha Thuwaibatul Aslamia. Ikawa Hamza ni ndugu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kunyonya, kwa kunyonyeshwa, na pia ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo wale wanne wa kwanza tuliowataja na hawa watatu watakuwa ni saba. Kisha tukasema kwamba pia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kunyonya kutoka kwa Ummu Aiman. Bila shaka tukisema tu Ummu Aiman ni mamake Aiman, ishafahamika kwamba Ummu Aiman ambao kwamba jina lake ni Baraka alikuwa na mtoto akiitwa Aiman kutoka kwa ule mume wake wa kwanza Ubaid ibn Ziyad. Na pia baada ya kufiliwa na mume wake akaolewa na Zaid ibn al-Harith akamzaa Usama ibn Zaid. Ikawa Usama ibn Zaid na Aiman ibn Ubaid ni ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa kunyonyeshwa kwenye kifua cha mamake wa kumnyonyesha Ummu Aiman Baraka al-Habashia. Kwa hivyo hawa Ndio tarehe imekuja wazi wazi katika kuwaeleza ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba ni wale wanne kutoka kwa Nana Halima na watatu kutoka kwa Thuwaibatul Aslamia na hawa wawili, kwa jumla yaja kwamba walikuwa na ndugu tisa. Na si jambo geni kwa hakika kwamba haya yakifanyika na hukumu zake katika sheria, masala ya kuwa na ndugu ambao waweza kunyonya kwenye titi moja ama kunyonya kwa mama moja, ni mambo ambayo kwamba yamekuja katika Qur'an na yametajwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi na ni mambo yaruhusiwa, kama namna tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kupata maziwa kutoka kwenye kifua cha wanawake tofauti tofauti. Na haya si mageni, na haya yako katika Uislamu, lakini yana hukumu zake, yana mipango yake. Utaona mathalan mtu akinyonya kama hawa ni ndugu, huwa sasa ndugu hawa hawezi tena kuoana kwa sababu sasa ni ndugu kwa kunyonya. Mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi tena kwenda kumwoa Shaima bint al-Harith ibn Abdul Uzza kwa sababu ni ndugu yake kwa kunyonya, na namna kama hizi. Na kunyonya huku fuqaha, haya ni masala ya fiqhi ambapo kwamba sisi darasa yetu japokuwa ni darasa ya sira, lakini tuyataje kidogo tu. Fuqaha watuambia kwamba lazima kuwe na kiwango maalum cha kupitisha kwamba mtoto akiweza kunyonya katika viwango hivi basi ndo atahesabiwa kwamba huyo ni mtoto wake wa kumnyonyesha, lakini kama hajapita kiwango kama hichi huwa haisabiwi kama ni mtoto wake na haisabiwi kama ni mahrim yake yule mtoto. Mathalan, wamekuja wengine na qaulul arjahi ni kwamba lazima anyonyeshwe vinyonyesho vitano vya kushiba, yani mtoto anywe mara ya kwanza maziwa ya yule mama ashibe, anywe mara ya pili ashibe, mara ya tatu mpaka mara ya tano. Hapo ndo sasa itakuwa imehesabiwa kwamba ni mamake wa kumnyonyesha, na wale watoto wa yule mama itakuwa ni ndugu zake kwa kunyonya kwa kifua kimoja au kunyonya kwa mama mmoja na namna hii. Na imekuja riwayat kuonesha tahrim kama hizi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pale Ummu Habiba, na hichi kisa kimeelezwa katika Sahihi al-Bukhari. Ummu Habiba alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi napenda uwe utaweza kumuoa ndugu yangu wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwa makini kwamba utataka hilo kweli, wewe utapenda hayo yafanyike, kwamba wewe na mke na ndugu yako mimi ni waoe ama muwe ni wake wenza, kwa lugha za Kiswahili, kwamba wewe na ndugu yako muwe ni wake wenza. Ummu Habiba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si lolote hilo, hata sasa hivi mimi siko peke yangu, kumaanisha yeye alikuwa ni mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwamba kutakuwa na mke mwingine tena ambapo kama ni ndugu yangu, si lolote hilo, kwa sababu wako wake wengine, na napenda nampendea khairi ndugu yangu, iwe sasa yote sisi mume wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, hilo halikuhalalishwa kwangu. Akamwambia sisi pia tumesikia habari, Ummu Habiba mweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tumesikia habari kwamba wewe wataka kumuoa kijana cha Abu Salama, wataka kumuoa binti ya Abu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, mtoto wa Ummu Salama, yani binti wa Ummu Salama? Akamwambia naam. Akamwambia Ummu Salama ni mume wake ni mke wake Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa habari zilivyokuja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kumuoa binti ya Ummu Salama ambaye ni mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia hata kama lao ingekuwa yule binti ya Ummu Salama si mtoto wangu kwa kupitia Ummu Salama, basi pia haiwezekani mimi kumwoa, kwa sababu mimi na Abu Salama tuliweza kunyonyeshwa na mama mmoja ambaye ni Thuwaibatul Aslamia. Kuonesha ama kuyafafanua zaidi tu haya mambo, japokuwa si halaka yake wala si mahali pake sasa hivi. Sasa hivi tuko katika kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe yake, ndugu zake ni kina nani, kama namna tulivyoeleza. Tuwashike majina kwamba Halimatu Saadia alikuwa na watoto watatu, Shaima bint al-Harith, Anisa bint al-Harith na Abdullah ibn al-Harith. Kisha akaweza kumnyonyesha na Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ibn ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Thuwaibatul Aslamia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kunyonya pamoja na mtoto wake Thuwaibatul Aslamia ambao ni Masruh, na kabla ya hapo alikuwa tayari ashapitia Hamza ibn Abdul Muttalib na Abu Salama pia aliweza kupitia katika kifua cha Thuwaibatul Aslamia, na mwisho Ummu Ayman na watoto wake wawili Ayman bint Ubaid ibn Ubaid ibn Ziyad na Usama ibn Zaid ibn al-Harith. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husn al-khatima. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.